Hii ni Pemba. Pemba na Mawio TV Online, channel pekee yenye uwezo wa kukupa habari, matukio, visa bin mikasa na yale yanayotokea Pemba. Na mimi ni Ramla Suleiman. Karibu uwe nasi leo na kuletea yaliyotokea.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuelekea miaka miwili ijayo ya uongozi wake anatarajia kujenga miundombinu mikubwa kama njia maridhawa ya kufikia maendeleo ya uhakika aliyokusudia.
Nzuri katika uchaguzi nikapata wadhifa huu, na bila msaada wao kazi hii ingekuwa ngumu sana. Asanteni sana. Na hili nalisema kwa ngazi zote.
Mheshimiwa Mwinyi ameyasema hayo hapa kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Bopwe Wete alipokuwa akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya miaka miwili ya uongozi wake.
Miundombinu ya bandari kubwa Unguja na Pemba, miundombinu ya viwanja vya ndege vya kisasa. Na ninapata faraja kwa sababu tayari haya yote ninayoyasema yako katika mchakato, yanakaribia kuanza. Bandari ya Mangapwani itakuwa bandari ya aina yake, itabadilisha uchumi wa Zanzibar. Bandari za Pemba sasa zitakuwa bandari za kisasa ambazo meli kubwa zinakuja moja kwa moja, sio zile meli ambazo zinashusha kwanza Unguja alafu ndio iletwe huku mzigo. Ni matarajio yangu kwamba katika miaka miwili ijayo hadithi itakuwa tofauti kabisa.
Mapema Waziri wa Fedha wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar amesema mafanikio ya miaka miwili ya Dr. Mwinyi ni makubwa juu ya ujenzi wa miundombinu inayoendelea kujengwa. Naye Balozi Omar Yusuf Mzee amesema miaka miwili ya Dr. Mwinyi karibu inakamilisha ilani ya Dr. Mwinyi aliyoahidi wakati wa kuomba kura kuiongoza Zanzibar.
Na kwa sasa wakati ambapo tutakapomaliza miradi yote hii, basi Mheshimiwa Rais, ZAWA wamesema kwamba wao watakuwa wana reserve ya lita milioni 134 na uzalishaji wa maji utakuwa kwa saa moja ni lita 7632 na hapa.
Ni majaliwa yake Mheshimiwa Hussein Mwinyi, aliona upeo kwamba kama sijawaunganisha hawa Wazanzibari hata yeye mwenyewe engeshindwa kufanya kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Hussein Mwinyi.
Mapema akisoma risala ya wananchi, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba katika kongamano hilo la maadhimisho ya kutimia miaka miwili sema wananchi wa Zanzibar wameridhishwa na juhudi za maendeleo zinavyokwenda kwa kasi.
Zako za uwekezaji kama ulivyoahidi kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi kwa kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Shughuli zote hizi zilianza tarehe 2 mwezi wa 11 na kumalizia tarehe 6 mwezi wa 11, na leo hii tupo hapa kwa ajili ya maadhimisho haya.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.